Siku ya Haki Miliki Duniani huadhimishwa kila mwaka tariki 26 April. Tukio hili lilianzishwa na shirika la World Intellectual Property Organization, WIPO kwa ufupi. Ilikuwa ni mwaka wa 2000 ili kuongeza ufahamu wa umma kuhusu jinsi hati miliki, hakimiliki, chapa za biashara na miundombinu, aidha miundo ya viwanda inavyoathiri maisha yetu ya kila siku na kusherekea ubunifu na mchango wa watayarishi na wavumbuzi katika maendeleo ya jamii duniani kote. Tariki 26 April ilichaguliwa kusherekea siku ya haki miliki duniani kwa sababu inaambatana na siku ambayo mkataba wa kuanzisha shirika la haki miliki duniani ulianza kutekelezwa mwaka wa 1970. Siku ya miliki duniani ya haki miliki ndiyo kampeni kubwa zaidi ya uhamasishaji kuhusu mali miliki iliyoandaliwa na WIPO kwa ajili ya umma kwa ujumla. Hapa Lubumbashi tumekwenda kutembelea baadhi ya wanasiasa ambao wamekwenda kutueleza, aidha baadhi ya wachambuzi kielimu, aidha kihaki miliki ambao tumekwenda kuhojiana nao, na tumekwenda kumkutana Bwana Ramses Muteba ambaye kwa upande wake alikwenda kutueleza mengi zaidi kuhusu siku hii ya leo.
Saidie biana, gouvernement atasaidia biana je? Kupitia ministère ile bana créer ya entrepreneuriat, également ministère ya culture et art et ministère ya jeunesse. Ile ministère tatu il faut idi iseme sauti moya juu ya kusaidia babiana et juu ya kusaidia bale babiana bale, il faudrait que gouvernement ikuwe consommateur wa kwanza ya ma production ya babiana. Kama biana bekuna accompagnement ya gouvernement, utaona batanza kudikafie pour que ile talent iku ya kufuchama itoke peupe. Mena kama hakuna accompagnement, matalent ile itabakia paka ya kufuchama, parce que atasema bon, niko na talent, hata kama mimi naonyesha talent yangu itanipeleka wapi? Itafika paka kumwisho. C'est pour cela leo journée ya leo atune pa kusemezea ile journée sans toutefois kuéveiller conscience ya badirigeant, kuéveiller conscience ya badirigeant ya kusema d'abord bo benyewe baweke ma moyen ya mingi mu recherche ile tunaita sema recherche scientifique, mu bitafuzio. Kama ba jeune beku accompagner, beku natafuta mu laboratoire, tuna ma bibliothèque ya bibliothèque ya byakweli, parce que kama munaenda ma bibliothèque utakuta ma livre ingine ainamo. Et donc jusque là ata inilo ashina na bibliothèque ile na sairi. Ma bibliothèque tunayo ni ma bibliothèque, la plupart ma bibliothèque privée. Mais kama tunasema tusemezie mambo ya bibliothèque, utaona sema tuko paka chini sana, tuko chini kubwa. C'est pour cela tunalomba gouvernement y reconnaître réellement hii journée, et promouvoir, et puis y promouvoir nécessairement ma production. Esprit.
Alikuwa ni Ramses Muteba kwenye microphone yake mwenzetu Espoir wa Kilongo Itel kipindi alipokuwa akihojiwa naye. Na katika habari zetu ni kwamba Tume Huru ya Kitaifa ya Uchaguzi CENI iliamua Alhamisi Aprili 25 kuahirisha uchaguzi wa magavana na maseneta katika majimbo manne ya nchi kama ilivyo ripoti yake mwenzetu Alebanza Tarsis.
Tume Huru ya Kitaifa ya Uchaguzi CENI iliamua Alhamisi April 25 kuahirisha kwa uchaguzi wa magavana pamoja na maseneti katika majimbo manne nchini Kongo ya Kidemokrasia. Hizi ni Kivu Kaskazini, Ubangi Kaskazini, Kwilu pamoja na Equateur. Mkurugenzi wa uendeshaji wa CENI Joseph Senda alitoa taarifa hii wakati wa kipindi cha Dialogue Intercongolais kwenye Radio Okapi iliyo na makao yake huko mjini Kinshasa. Uchaguzi uliopangwa kufanyika April 29, uchaguzi huu hautafanyika Kivu Kaskazini ambako bado iko chini ya hali ya kuzingirwa, lakini pia kwa sababu ya sehemu ya jimbo hiyo ambayo inaendelea kumiliki na waasi wa M23 na vibaraka kwao. Lakini huko Ituri uchaguzi utafanyika Jumatatu ijao, imethibitisha CENI. Joseph Senda pia alibainisha kuwa Ubangi ya Kaskazini pamoja na Kwilu wanatarajiwa kuahirishwa huku baada ya kufutwa Kwa CENI kwa uchaguzi wa bunge wa Yakoma pamoja na Masimanimba. Kando na majimbo haya, Equateur itaandaa uchaguzi wa magavana pamoja na maseneta mnamo Mei 7 kwa sababu ilikuwa Alhamisi April 25 ambapo naibu waziri mkuu wa mambo ya ndani Bwana Peter Kazadi alibainisha kuanzisha tena kwa shughuli katika bunge la mkoa baada ya wiki kadhaa kusimamishwa kwa shughuli hizo.
Alikuwa ni ripota wetu Alain Banza Tarsis kutokea hapo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Daima katika habari zetu ni kwamba rais wa kundi la wabunge wa upinzani Christian Mwando alishutumu Alhamisi April tarehe 25 ucheleweshaji uliorekodiwa katika mchakato wa kuweka ofisi ya mwisho ya bunge kwa masilahi ya kibinafsi. Mbunge Mwando anaamini kuwa ucheleweshaji huo unaosababishia taasisi zote za nchi kuzuiwa unatokana na sintofahamu kwa baadhi ya wanachama wa umoja huo mtakatifu. Pia alimwalika mkuu wa nchi kuwajibika kwa utendaji kazi mzuri wa taasisi. Tamko hili linakuja siku mbili baada ya kuandaliwa kwa mchujo wa muungano wa Sacred Union ambapo Vital Kamerhe alichaguliwa kuwa mgombea urais wa bunge la kitaifa. Naibu Crispin Mbindule wa Umoja wa Kitaifa anaeleza kwa upande wake kwamba ucheleweshaji huo umetokana na ukweli kwamba ofisi ya muda ya bunge ilikuwa ikisubiri kuchapishwa kwa orodha za mwisho za manaibu baada ya kusahihishwa kwa makosa makubwa na mahakama ya katiba. Daima katika habari zetu, mpenzi msikilizaji ambayo unaendelea kutusikiliza, tupate kukueleza ya kwamba aidha nchini Kongo Kinshasa, kudhihakiwa Kakui Nicolas Kazadi, waziri wa fedha aliyehusishwa na vitendo vya ubadhirifu na ujambazi wa kifedha, akiwa na gavana anayemaliza muda wake wa Kinshasa Gentiny Ngobila, amekiri uhalifu wao dhidi ya jamhuri. Nicolas Kazadi alikiri kwa vyombo vya habari Jumatano April tarehe 24 kwamba alikuwa amelipa bili ya taa za barabarani chini ya shinikizo la Ngobila, ingawa dhamiri yake ilimsuta mfadhili wa kitaifa kwa kutofanya uhalifu wa kifedha. Kulingana naye, bei rasmi ya taa ya barabarani ni dola 1500, wakati kwenye ankara aliyopewa ingawa ililipwa haraka, bei hiyo iligharimu dola za Kimarekani 5,000. Kwamba Nicolas Kazadi anamtuhumu Ngobila kuwa amempa presha inaweza kuliliwa na akili za kitoto tu. Je, gavana wa mkoa anaweza kutoa shinikizo lolote kwa waziri wa kitaifa? Zaidi ya hayo, meneja wa fedha za umma? Hakika sivyo. Kutokana na hali nyeti ya waziri anayetuhumiwa, kuna jambo la kufikiria katika suala hili, ananungunika mwanasheria aliyebobea katika uhalifu wa kifedha. Kulikuwa na ushirikiano, anaeleza. Inatosha kwa haki kuchimba kirefu, haitashindwa kupata mikono yake kwenye faili zingine za sulfuri, anahitimisha mtaalamu huyu wa sheria za kifedha. Ngobila na Kazadi wameharibu sana taswira ya utawala wa Tshisekedi. Turubai inawaka, ni juu ya haki kufanya kazi yake. DRC yaishutumu Apple kwa kunufaika na uchimbaji madini haramu. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inashutumu kampuni ya Apple kwa kutumia madini yaliyochimbwa kinyume cha sheria katika bidhaa zake, madini ambayo yanatoka kwenye migodi ya Kongo ambapo haki nyingi za kibinadamu zinakiukwa, kulingana na nyaraka ambazo shirika la habari la AFP limekwenda kupata kopi. Na katika hili ni kwamba karibu watu milioni 282 walikabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula mnamo mwaka wa 2023.